Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu Muislam na mpenzi katika iman, kokote pale ulipo juu ya mgongo wa ardhi, ninakuamkia maamkizi mema, maamkizi bora kabisa kutoka kwa Mola wetu mlezi, nayo ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako na baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na amani zake. Ndugu yangu Muislam na mpenzi katika imani, kama ilivyokuwa kawaida yetu, tunaendelea kupeana darsa mbalimbali, darsa ambazo muhimu kabisa katika maisha yetu na katika harakati zetu, katika kutusaidia juu ya upambanaji wetu mbalimbali wa changamoto zinazotukabili katika maisha yetu. Leo ndugu yangu mpenzi unayenitazama, nataka nikufunze majina mawili ya Mwenyezi Mungu, majina yenye maajabu makubwa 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 sana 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 katika kumsaidia mtu juu ya changamoto zake anazozipitia katika maisha yake. Haya ni majina ya Mwenyezi Mungu yaliyokuja katika Suratu Al-Anfal. Ni majina ya Allah yaliyokuja katika Surat Al-Anfal. Ukifungua Suratu Al-Anfal utayakuta haya majina ya Mwenyezi Mungu mawili, majina yenye siri kubwa kabisa, ndugu yangu Muislam, ninayotaka kukufunza siku ya leo, na wewe ukaanze kuyatumia uweze kuona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na majina yake katika kutatua shida, matatizo na dhiki za wanadamu. Moja kwa moja, ndugu yangu Muislam, namkusudia yeyote yule anayetaka kuneemeshwa hapa duniani, milango yake ya neema ifunguke, milango yake ya baraka ifunguke, riziki yake iongezeke, mali yake iongezeke, awe ana riziki kubwa katika ulimwengu huu. Na kukusudia wewe ndugu yangu ambayo riziki yako imekuwa mtihani, unataka iongezeke. Kama una shida au mtihani wa riziki yako, unataka upate neema mbalimbali, uneemeshwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, shikamana na haya majina mawili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitakayokufunza siku hii tukufu kabisa ya leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambiaje? Walillahi al-asmaul husna, na ana Allah Subhanahu wa Ta'ala majina yaliyo mazuri, fad'uhu biha, muombeni Mwenyezi Mungu kwa hayo majina yake, muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo majina yake. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Ndugu yangu, ni majina yepi sasa ambayo yana siri kubwa kabisa itakayokusaidia kukuondosha katika mitihani ya ziki, kukuondosha katika mitihani ya njaa na kukuleta katika mafanikio makubwa yenye neema kubwa kubwa, neema mbalimbali zitakazo ndugu yangu kuinua na kukutoa katika hali moja kwenda katika hali nyingine, biizni rabbil alamin alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawunaha, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Majina haya ndugu yangu Muislam yatakutoa kwenye hali moja, hali ngumu, kukupeleka hali nyepesi, hali ya kupata riziki zako kwa wepesi kabisa na neema mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali biiznillahi alkarim. Hii nakukusudia hata wewe ambaye ahadi zimekuwa ni nyingi, unapewa ahadi mbalimbali unapewa, lakini ahadi zako hazitimii. Unaahidiwa kupewa hichi, unaahidiwa kazi, unaahidiwa pesa, unaahidiwa mtaji, unaahidiwa kupata kitu fulani, lakini inapokaribia kitu kile kinapotea. Ndugu yangu, siri ya mafanikio yako yako katika haya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina mawili. Sasa moja kwa moja nakwenda kukutajia ni majina gani hayo yenye siri kubwa kabisa ndani yake. Ukiingia katika Suratu Al-Anfal utayakuta haya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayosema ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Subhanallah, wallahi ndugu yangu Muislam, sijapata kuona majina yenye maajabu katika kufungua milango ya baraka ya mtu akawa na neema ikaongezeka riziki yake akafanikiwa maisha yake kuliko ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, subhana man sawaka fa'adalak. Ili haya majina ndugu Muislam yana siri nzito kabisa katika kumfanikishia mtu mambo yake, kumfikisha mtu katika malengo yake na kumfungulia milango ya baraka mbalimbali. Kama ulikuwa una ugumu wa maisha yako, kama ulikuwa una mitihani katika maisha yako, la shaka fihi utaona neema zitakavyokuijia mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, katika njia ambazo ndugu yangu haukuzitegemea wala haukuzitarajia biidhnillahi alkarim. Wakati gani sasa ni mzuri kuitaja hii dhikri ya ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, la ilaha illa Allah. Ufanye kuwa ndio mwimbo wako unapofika muda huu, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ndugu Muislam, maneno mepesi kuyataja yana siri kubwa sana ndugu yangu. Sasa muda gani unataja? Sikiliza Mtume. Mtume aliwahi kuna nyakati kuombea dua umma wake. Uko wapi ndugu yangu unahangaika na matatizo na kulalamika dhiki kila siku na kulalamika mitihani kila siku? Huyu ndiye mtume wako, hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, anachokisema ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hasemi Muhammad kwa matamanio ya hapa, la ya nafsi yake, ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini mtume anasema? Allahumma arham ummati fi bukuriha. Subhanallah, ewe Mwenyezi Mungu upe rehma umma wangu asubuhi yao. Kila asubuhi inapofika, Allah anamimina rehma, Allah anamimina baraka kwa umma huu wa Mtume Muhammad. Neema za Allah, baraka za Allah zinakuwa ziko zimetawanyika wakati wa asubuhi. Kibaya zaidi, kibaya zaidi, mimi na wewe tunalala wakati huo, tunakoroma wakati wa asubuhi, hatuna haja kabisa na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini maisha isitutandike? Kwa nini njaa isitutandike? Kwa nini mitihani isitutandike? Sasa asubuhi, ndugu yangu Muislamu, hakuna kulala asubuhi. Usithubutu kulala kama una matatizo, una shida na una mitihani, na hata kama hauna, una riziki yako nzuri, zidi kumwomba Allah. We bado maskini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asubuhi, kila asubuhi ndugu yangu inapofika, sema ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, wala bila idadi ya aina yote, mtaje Allah kwa wingi kwa jina hilo, utaona maajabu yake ndugu yangu Muislamu, kwa idadi atakayokuwezesha Mwenyezi Mungu. Udhkurullaha dhikran kathira, mtaje Allah kumtaja kwa wingi asubuhi. Ndugu yangu Muislamu, isikupite hii dhikri, isikupite baba yangu, isikupite dhikri hii asubuhi, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, wakati ambao neema za Allah zimetawanywa, baraka za Mungu zimetawanywa, utaona maajabu ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo kila asubuhi, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Tena kama unataka uone maajabu zaidi, ifanye ndiyo dhikri yako muda wote. Ukikaa kidogo, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, fala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Utaona maajabu makubwa ndugu yangu Muislamu, utashangaa namna Allah atakavyoyatengeneza maisha yako. Hatuyasemi haya wala kuyatoa haya ila ni kwa sababu tu ndugu zangu tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu katika kuwajulisheni mambo ya kheri. Muache kwenda kufanya kazi za hovyo kwa watu wa hovyo wenye kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mrudi kwake yeye Mwenyezi Mungu, mumuombe Mwenyezi Mungu akutengenezeeni mambo yenu kwa kupitia majina yake ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Taja hiyo baba yangu kila asubuhi ama kila wakati, alafu utakuja kuona Allah nini atakachokufanyia katika maisha yako. Utawashangaza watu, utawaduaza watu kwa namna utakavyo blast maisha yako, na watu wakabaki midomo wazi na kushangaa. Wenye hasidi, wenye vijicho watabaki wanakukodolea macho na umewaacha mbali kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran lakum, jazakumullahu khair, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.